Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kukutana katika kipindi kinachofuata, ambacho kipindi hicho tulikuwa tukimuelezea jini anayeitwa Khawasi. Huyu jini ambaye mwenye asili ya kukaa sehemu hii ya vyanzo vya maji, yani sehemu ya baharini, ndio sehemu ambapo anapenda kuweza kuishi katika maziwa na mito, sehemu nyingine tofauti. Tulieleza dalili 10, lakini leo tunaeleza maradhi matano yanayosababishwa na huyu jini. Yani ikitokea huyu jini kakuingia kwenye mwili wako, maradhi gani yanayosababishwa na huyu jini, na ikiwa maradhi hayo umeshangaika sana kuyatibu hayatoki, basi ni moja ya ishara ya kuonesha huyu jini ni moja ya madhara ambayo amekusababishia. Sasa tutaeleza maradhi matano tu kutokana na muda tuliokuwa nao, na hatutaki kuweza kuchukua muda mrefu. Cha kufanya wewe ni kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ikiwezekana ushare kwa wale ambao waliokuwa wanahitaji kufambua mambo mbalimbali katika yale ambayo wasioweza kuyajua. Maradhi yapo mengi sana, lakini tutaelezea maradhi matano ili kuwa faida kwako wewe msikilizaji na mtazamaji, uweze kujua kwamba maradhi haya kumbe yakiwa yanasumbua kwa muda mrefu na umeshatibia hayaponi, ni moja dalili ya kuonyesha wewe unasumbuliwa na madhara hayo ya huyu jini ambaye anaitwa Khawasi. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya mtu kuwa na maumivu katika upande wa kiuno, mgongo. Yani ukiona umetibu sana maradhi ya mgongo, unaenda unatibu, au muda mwingine unaenda hospitali unapima, halionekani tatizo lolote. Yaani unaonekana ni mtu ambaye upo safi, lakini unaumwa maradhi ya mgongo yanakuuma kwa muda mrefu. Basi ukiwa ni mtu mwenye maradhi ya mgongo ya muda mrefu, basi yanasababishwa na huyu jini, kwa sababu anapomvaa mtu humletea matatizo katika mgongo na kupata maumivu mbalimbali katika mwili wake. Hiyo ni maradhi ya kwanza. Lakini pia maradhi ya pili yanayosababishwa na huyu jini kuwa kumfanya mtu kuwa na muwasho katika sehemu za siri. Yaani ikiwa ni mtu ambaye unaiwashwa sana sehemu za siri, inapelekea unajikuna mpaka unajikwangua. Wengine sio sehemu za siri, wengine mpaka mwili mzima wanawashwa na anajikuna mpaka anajikwangua au anajiweka alama. Akijiweka alama ndio inaweza ikawa imepoa ule muwasho wake. Ukiwa ni mtu unayewashwa mwili wako na umeshangaika kwenda kwa madaktari mabingwa wa masuala ya ngozi, lakini tatizo bado lipo pale pale, basi ni moja ya ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na huyu jini anaitwa Khawasi. Hizi ni dalili zake au ni tabia zake. Akimwingia mtu humletea maradhi ya kuwa na muwasho katika mwili wake. Lakini maradhi ya tatu ni maradhi ya kumfanya mtu kuwa na maumivu au katika kuwa na hali ya kuhisi kitu kizito katika kifua chake. Ukiwa na maradhi au madhara hayo ya kuwa na kuhisi kitu kizito kinakubana au kimekukaa katika kifua chako mpaka unaumwa kifua, na umeshatumia dawa nyingi, umeshatumia tangawizi, umetumia asali, umetumia dawa za hospitali, bado maradhi yapo pale pale, yanakuuma, kifua kinakuuma kizito, basi ni moja ya ishara ya kuonesha wewe unasumbuliwa na madhara ya ujini, kwa sababu akiingia kwenye mwili wako hukuletea madhara hayo. Na hizi sehemu nilizozitaja ndio sehemu ukimbilia kwenda kukaa au kuweka madhara, na ndio maana anaweza kukusababishia kukuletea ikhtirafu mbalimbali, kuwa na hali ya maumivu ya kifua. Hayo ni madhara ya tatu. Madhara ya nne ni madhara ya kuwa na maumivu ya kichwa yasiyosikia dawa. Ukiwa na maradhi ya kichwa yasiyosikia dawa, umeshangaika sana, umetibu kichwa chako, lakini kichwa bado kinakuuma, ni moja ya ishara ya kuonesha wewe una madhara ya huyu jini. Huyu jini Khawasi anasababisha kuleta madhara ya maumivu ya kichwa. Kwa hiyo katika mada zetu tulieleza asili ya huyu jini, anatokea wapi. Ni jini ambaye anayeishi katika vyanzo vya maji, Anakaa katika maeneo kama haya ambayo tuliokuwepo na kusababisha kuleta madhara mbalimbali. Inawezekana amekuvaa kwa kukupenda, inawezekana umemuudhi ma umerusha jiwe katika vyanzo vya maji kama hivi, au umekojoa ikapelekea kukuudhi, kumuudhi na akakuingia, basi husababisha kuleta haya madhara. Nimesema madhara ya kwanza maumivu ya mgongo, madhara ya pili muwasho katika mwili, kuwa kuna hali ya kuwashwa. Madhara ya tatu nimesema na madhara ya kuwa na kifua ambacho kinachokubana kinakuuma kwa muda mrefu, na ukienda kupima tatizo halionekani. Lakini madhara ya nne nimesema ni madhara ya kuwa na athari ya kuwa na hali ya kuumwa kichwa, yani kichwa kinachokuuma mara kwa mara kinaweza kusababishwa na madhara ya huyu jini ambaye anaitwa Ghawasi, ambaye mahali kwake ambao makazi yake ni sehemu kama hizi, ndiyo anapendelea kuweza kuishi. Lakini madhara mengine ni madhara ambayo ya mtu kuumwa na tumbo. Ili nawakuta sana wakina mama, na muda mwingine anaweza atakwenda kupima akaangalia tatizo ni nini, aangalie je ni typhoid, lakini akiangalia tatizo sio typhoid, linakuwa ni madhara ambayo hayaonekani katika njia ya kihospitali. Ukiona unaumwa tumbo la muda mrefu, umeshatumia dawa sana, lakini bado tumbo linakuuma kwa muda mrefu, na haswa chini ya kitovu, na wengine wapo wanahisi maumivu yanatoka yanahama, yanatoka kulia yanakuja kushoto, mithili kama ya nyoka anaitembea, anatoka kulia anakuja kushoto, anatoka juu anashuka chini. Kwa hiyo yale maumivu ya tumbo yenye kukuuma kwa muda mrefu ni moja madhara ambayo yanasababishwa na huyu jini anaitwa Ghawasi. Na moja extra ya kuongeza ikuwa katika ratiba ya kuweza kuelezea ni mtu kuwa na madhara ya ganzi. Ukiwa na ganzi na ukushika mara kwa mara na umeshaenda kuhangaika hospitali, umetibu sana, miaka mingi umehangaika kulitatua tatizo hilo, bado ganzi inakusumbua, basi ni moja ishara ya huyu jini ana kawaida, kwa sababu anapoingia kwenye mwili na huwa na mtindo wa kutembea katika mishipa ya damu. Anapoendea kuendea katika mishipa ya damu na kutembea husababisha kukuletea madhara ya ganzi hayo maeneo. Muda mwingine hata kuwaka kwa moto miguu, yani miguu kuwaka moto inasababishwa muda mwingine na huyu jini. Ikiwa umekwenda hospitali umepima madhara hayajaonekana na umeshatumia tiba sana, basi ni moja ishara ya kuonesha huyu jini anakusumbua katika maisha yako. Kwa hiyo leo hii topic ya siku ya leo ya kueleza madhara hayo matano, nikaongeza na moja, ni madhara ya maradhi yanayosababishwa na huyu jini ambaye katika vipindi vilivyopita tulieleza jini huyu tabia zake na namna alivyo, na nimesema kwamba ni asili yake ni uishi katika vyanzo vya maji na husababisha anapokuingia katika mwili wako kukuletea mambo tofauti tofauti, na haya ni maradhi yanayosababishwa na huyu jini. Yapo mengi, lakini tosheka na hayo ya siku ya leo ambao ni maradhi nimesema ni matano, nikaongeza na moja ziada. Maradhi ya kwanza nimesema maradhi ya kuumwa na mgongo, maradhi ya pili kuumwa na kifua, maradhi ya tatu nikasema ni maradhi ya kuwasha kwa mwili, maradhi ya nne nikasema ni maradhi ya kuumwa na kichwa, maradhi ya tano ni maradhi ya kuumwa na tumbo, na maradhi mengine nikaongezea ni maradhi ya ganzi. Ukiwa ni mtu ambaye unaisumbuliwa na maradhi haya na umehangaika sana, basi ni moja ishara ya kuonesha huyu jini anakusumbua. Na ungana na sisi hapa hapa, tutakuletea tiba ya kuweza kujitatua hayo matatizo. Dawa gani utumie, visomo gani uvisome, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyia kila aina kheri. Wa ma'alina al-balagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.